Tabora, karibu Toronto.
Umeona nini? Na kingine? Simba. Na kingine?
Napenda wanyama. Niliona ndege imepaa juu.
Ni dhahiri kuwa ndoto na maono ya watoto hawa kutoka shule ya awali ya Giftland ya mjini Nzega mkoani Tabora inaanzia hapa. Baada ya kujifunza mambo mbalimbali darasani, uongozi wa shule hii kupitia kikundi cha Aniles kinachohamasisha utalii wa ndani kinawaleta watoto hawa katika uwanja wa ndege mkoani Tabora kujifunza na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa mahali hapa, kama anavyoeleza katibu wa kikundi hiki Tausi Jumanne Changaluma.
Hii ya kuwaleta watoto waje kufanya tour kama hizi ni moja ya masomo, lakini na ya kurefresh mind mtoto, inamshawishi na mtoto pia kutekeleza kile anachokisoma darasani. Kati ya hawa watoto tulionao kuna marubani wa baadaye ambao wana ndoto zao. Sasa akiwa anasoma tu darasani hajaja kuona kwa vitendo, hiyo haimpi hamasa zaidi. Lakini naamini kwa siku ya leo wameona ndege, wamemwona rubani, watakuwa na hamasa zaidi. Unakuta mzazi yuko bize, hana uwezo wa kusema atachukua mtoto ampeleke labda tu sehemu fulani, lakini sisi kama kikundi tukaona tuwasaidie kwa gharama nafuu, tuwe tunachukua watoto tunawaleta sehemu kama hizi wanajifunza.
Kitendo hiki kinapanda uzalendo kwa watoto hawa, kwani mbali na kuona namna ndege inavyotua na kupaa, pia wamepata nafasi ya kujumuika na marubani wanaoiongoza ndege hii. Jambo hili litachochea vipawa na karama ya kujifunza kwao kwa kadri wanavyokuwa.
Nikamwambia mama hivi, nimeona ndege, nikamwona na rubani, afu nisome kwa bidii niwe rubani na mimi. Mimi natamani niwe rubani, niwe nasoma.
Uamuzi wa mkurugenzi wa shule hii Mwalimu Amini Luboha wa kutaka kuona watoto hawa wanajifunza kwa kuona na kutembelea vivutio vya utalii unapaswa kuigwa na kuwa mfano kwa wengine.
Kituo changu kipo Nzega, maeneo ya Idara, lami ya kwenda Mwanza. Ninatoa huduma ya watoto kuanzia miaka 2 mpaka miaka 5, lakini pia kuna nasari ambao wanaandaliwa kwa ajili ya masomo ya darasa la kwanza. Siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 5 tumepata fursa ya kutembelea uwanja wa ndege wa Tabora mjini. Watoto wakaiona ndege ikitua, wakaiona ndege ikiondoka, wakapiga picha na rubani, wakaongea na rubani, wakaona mazingira yote ya airport.
Upendo na ukarimu ulioonyeshwa na watumishi kutoka Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania mkoani Tabora unawatia moyo watoto hawa kuwa na kiu ya kusoma kwa bidii.
Baada ya ile ndege kufika na nini, akawa inspired, ili mwisho wa siku inamjengea ile hali ya kutamani kufikia mafanikio. Kwa akirudi kule shuleni, maana atafanya juhudi katika masomo yake. Kwa muda siku zote wanapokuja kujifundisha hapa, kwa tunaambia uwezo ukafika hapa bila kusoma. Kwa anapotoka mtoto hapa anakuwa vile vile amefanya kama pleasure, yani ameenjoy kulingana na kuona ndege, yani amepata elimu kuhusiana na ndege, lakini vile vile tunawasisitiza zaidi katika kusoma. Tumeona rubani amekuja ameongea na hawa watoto hapa. Kwa hiyo yote ni kuwajenga watoto.
Mwalimu mkuu wa shule hii Michael Richard Mayala akawa na neno kwa hiki kinachoendelea mahali hapa.
Nitoe wito kwa wazazi na walezi mbalimbali kwamba tuwape fursa watoto inapojitokeza fursa kama hizi za utalii, kuja kutembelea na kuona mambo mbalimbali, kwa sababu hawa bado wana nafasi ama ubongo wao ni mzuri katika kunasa vitu mapema na kuweka vitu kichwani. Hivyo ni nafasi nzuri kwa ajili ya watoto na wazazi wote kwa ujumla kuwaleta sehemu nzuri kama hizi watoto kuja kujifunza, kuja kuona mambo mengine ambayo yako tofauti na wanaoyaona darasani.
Baada ya kutoka uwanja wa ndege, watoto hawa wakapitishwa katika bustani ya wanyamapori maarufu kama Tabora Zoo, ambapo kwa umri na uelewa wao furaha na bashasha ikaonekana katika nyuso zao baada ya kuwaona kwa macho wanyama mbalimbali ambao wamekuwa wakiwasoma katika vitabu.
Tulienda sehemu moja ambayo inaitwa Tabora Zoo. Watoto wamefurahi sana, wameona wanyama mbalimbali, wameweza kujifunza. Walikuwa wanaona kwenye TV lakini wameweza kuwaona live. Kungekuwa kuna uwezo mzazi mmoja akawepo akaona furaha walizokuwa nazo watoto, na wenyewe wangekubali. Watoto wamefurahi sana. Kwa hiyo nashukuru sana, ninawakaribisha sana katika kituo changu.
Hakika kila mmoja ana haki ya kutembelea vivutio vya utalii katika eneo lake, kwani kuona ni zaidi ya kuamini.
Nimejifunza namna naweza kumfundisha mtoto akatimiza ndoto zake za kuwa rubani. Hata tu kutokuwa rubani, anaweza akafanya kazi za pale airport, akawa na lugha nzuri, akapenda wenzie, kwa sababu unapofanya kazi airport utakuwa una upendo. Yaani inawashawishi pia wazazi wajitahidi kuwa wanawatembeza watoto mazingira kama haya.
Pongezi na kongole nyingi ziende kwa vijana hawa wa kikundi cha Aniles kwa kuliona hili na kuamua kuwa ni sehemu ya Watanzania wanaohamasisha kutembelea na kujifunza mambo mbalimbali ya kiutalii katika maeneo yanayotuzunguka.
Katika mkoa wetu wa Tabora sisi tumeamua tuanzie ndani ya manispaa ya Tabora kwa sababu tunaona kuna vivutio vingi, lakini watu unaona hawavifuatilii, na so hawavifuatilii, wengine muda hawana. Unakuta mzazi yuko bize, hana uwezo wa kusema atachukua mtoto ampeleke labda tu sehemu fulani, lakini sisi kama kikundi tukaona tuwasaidie kwa gharama nafuu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.